Na kwa sababu Yesu Kristo hakuanza katika Agano Jipya, Yesu Kristo alianza katika Agano la Kale, na wa kwanza kutabiri ya kwamba Yesu Kristo atazaliwa alikuwa ni Mungu mwenyewe, na Mungu alitabiri katika Genesis chapter number 3 verse 15. Hiyo nimesema mwaka mwingine na ni vizuri tuielewe na tuirudie. Mungu akatabiri ya kwamba Yesu atazaliwa kwa kitabu cha Genesis chapter 3 verse 15. Tutasoma hapo, lakini kwanza nataka tuombe kisha tuweze kusikiza huu ujumbe. Mungu wetu na Baba wetu, kupitia kwa jina la Kristo Yesu mwanao, tuna wingi wa shukurani Bwana mbele za uso wako kwa sababu umetusikia na umetuelewa. Umetuongoza wiki nzima na ukatupa nafasi ya kuingia kanisani. Tumekuwa na mambo mengi mahali hapa na yote yamekuwa ya baraka, na imefikia wakati wa sisi kusikiza neno lako. Tuomba sasa hili neno lipate nafasi katika maisha yetu, na sisi pia Mungu tuwezeshe kulitia katika matendo, ili tukiondoka mahali hapa lituongoze, lituelekeze, tuweze kupambana na hali ya ulimwengu huu na kuushinda ulimwengu kwa utukufu wa jina lako. Wote watakaofuatilia kusikia hili neno wakiwa hapa na hata nje ya hapa, tuomba baraka zako ziwe juu ya kila mmoja wetu. Jinani mwake Kristo Bwana tumeomba tukiamini, amen. Bwana Yesu atukuzwe. Katika kitabu cha Genesis chapter number 3, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wake ni wa 3. Nataka nikusomee kwa upesi pale. Mwanzo chapter number 3 verse 15. Mungu alikuwa amekasirishwa na Adam na Eve, na ilikuwa ni wakati wa Mungu kuwafukuza, na akaanza kutoa laana. Na wakati huo Mungu alikuwa amekasirika sana, akaanza kutoa laana, akamtolea mwanamke laana yake, akamtolea mwanaume laana yake, na hakusahau akamtolea nyoka laana yake. Lakini yule nyoka aliyokuwa akitolewa laana hakuwa ni yule nyoka mnyama mwenye tunamjua, ilikuwa ni Ibilisi Shetani, kwa sababu yeye ndio alikuwa amemuingia nyoka na kutumia kinywa cha nyoka kumdanganya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo Mungu alikuwa akitoa zile laana, alitoa laana pamoja na unabii. Akatoa unabii ya kwamba kuna mwana atakayezaliwa wa huyu mwanamke, na uzao wa huyu mwanamke utakuwa na uadui na uzao wa huyu nyoka, na huyo hawa maadui wawili, huyu atakuwa akijaribu kumuuma mwingine kisigino, naye huyu atakuwa akijaribu na kufaulu kumponda kichwa uzao wa nyoka. Bwana Yesu atukuzwe. Na yule mwanamke aliyekuwa akitajwa pale kwa njia ya unabii alikuwa anaitwa Mariamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema maneno ya Mariamu kukiwa mwanzo wa Biblia, na anasema mwanamke atakuwa na uzao, na huo uzao ndio utakuja kumumaliza Ibilisi Shetani. Bwana Yesu atukuzwe. Na huo uzao wa huyu mwanamke ambaye ni Mariamu, uzao wake ni anaitwa nani? Ni Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka tusome hiyo verse moja alafu tukimbie kwa vitabu vingine nikueleze mifano inayotoa sura ya Yesu katika Agano la Kale. Nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke. Mungu anamwambia nyoka, nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke ambaye ni Eve ama Hawa, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni unabii unatoka, na ni unabii unatoka miaka ya zamani sana, wakati tu dunia imeumbwa. Hii dunia ilikuwa mbichi sana wakati tu dunia imeumbwa, na Adam na Eve ndio wako uhai sasa, na hapo ndipo Mungu anatoa unabii wa miaka yenye inakuja, na ni miaka ya zamani sana. Na unabii ukaendelea kutajwa na ukatajwa na ukatajwa. Na muona nabii mwingine ambaye watu hawamjui akiwa nabii, wanamjua akiwa mfalme ambaye ni Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akiimba nyimbo zake za Zaburi akasema mavazi yake yanapigiwa kura na yananyang'anyanwa. Bwana Yesu atukuzwe. Huyo ni Daudi anatoa unabii bila kujua.
Anasema mavazi ya huyu ambaye ni so special yananyang'anyanwa, na hivyo ndivyo mavazi ya Yesu yalifanywa wakati alisulubiwa, ile siku alisulubiwa. Unabii ulitolewa na watu wengi sana, na hata pasipo unabii wa kutolewa na kinywa, kuna unabii mwingine ulifanyika kwa matendo, watu waone. Mnamuona Yusufu katika kitabu cha Genesis bado. Yusufu katika Genesis 37 ama Mwanzo 37, hiyo utaenda ujisomee polepole. Yusufu alitengenezewa kakoti kalikuwa smart sana, karangi nyingi na baba yake, ambaye baba ya Yusufu alikuwa anaitwa nani? Yusufu wa Old Testament. Baba yake aliitwa nani? Jacob ama Israeli. Alimtengenezea Yusufu kakoti kazuri sana. Na Bible hapo inasema Yusufu alipendwa sana na baba yake. Na katika New Testament wakati Yesu Kristo alibatizwa akitomoka hivi kwa maji, unabii nao ulikamilika, ule ambao ulikuwa wa Yusufu kwa kupendwa na baba yake. Naye Yesu, Bible inasema sauti ilisikika ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayempenda sana. Bwana Yesu atukuzwe. Ile kakoti na mavazi ambayo Yusufu alikuwa ametengenezewa na ilikuwa so special, haifanani na ya watu wengine. Hiyo mavazi, wakati hawa mandugu za Yusufu walimuuza, walichukua ile mavazi wakaipaka damu ya mnyama na wakapelekea baba yao wakilia ati amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa na connection ya damu na vazi ya Old Testament na New Testament, tukampata Yesu Kristo na vazi lake likienda kupigiwa kura, na hilo vazi lake likiashiria lile vazi la Old Testament la Yusufu. Bwana Yesu atukuzwe. Na damu iliyotajwa katika kupotea kwa Yusufu ikawa damu wakati wa Yesu Kristo akiokoa ulimwengu. Bwana Yesu atukuzwe. Hii ni mifano ambayo inaleta sura ya Yesu Kristo. Yesu alianza kuanzia kwa Genesis, anakuja akiletwa mifano yenye itatufungua mawazo tuone vile Mungu alikuwa na mpango mzuri kumwokoa mwanadamu. Praise God. Wakati mwingine hapa huwa ninasema sitaki tuguzeguze mambo bila kuingia deep na kuyaelewa na kuyafahamu vizuri. And that's why ninataka siku ya leo tuangalie mifano ambayo inaleta sura ya Yesu katika Old Testament kabla ya Yesu kukuja kuzaliwa kwa New Testament. Hebu tumwangalie mtu ambaye alikuwa anaitwa Musa. Na Musa alikuwa mhubiri, Musa alikuwa ni nabii, Musa alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Na Musa twende katika kitabu cha Exodus. Exodus ama kitabu ni cha Kutoka chapter number 2. Tutampata pale mtoto ambaye alitoka katika ukoo wa Walawi. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Mama na baba ya Musa wote ni kabila moja ya Walawi. Bwana Yesu atukuzwe. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Wakati yule Musa alizaliwa, kulikuwa na amri ya mfalme Herode, ya mfalme Farao, sorry, ya mfalme Farao. Na Farao alikuwa ametoa amri watoto wote ambao wako chini ya miaka 2 wauliwe, ili huyu mwokozi wa Waisraeli auliwe pale. Maana Musa, Biblia inasema alikuwa amezaliwa awaokoe, awakomboe Waisraeli kutoka kwa mikono ya Farao na mikono ya Wamisri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Musa alizaliwa, ilibidi mamake amfiche kwa muda wa miezi 3. Na baada ya miezi 3, msichana wa Farao ama binti Farao alimpata huyu mtoto kwa maji, na Musa akawa ameenda kulelewa kwa ikulu ya Farao. Tukiangalia huo mfano ambao unatuletea picha, hiyo ni picha ambayo Mungu anataka tuielewe vizuri. Na tukikuja katika New Testament tunampata Yusufu na Mariamu. Mariamu alikuwa ametoka kwa ukoo wa Walawi. Bwana Yesu asifiwe. Na wazazi wa Musa walitoka ukoo wa Walawi. You get me now? Mnanielewa sasa? Wakati ambapo Yesu Kristo alizaliwa kulikuwa chini ya utawala wa mfalme alikuwa anaitwa Herode. Na Herode alitoa amri sawa sawana na ile ambayo ilitolewa na Farao wakati wa kuzaliwa kwa Musa. Praise God.
Amen.
Wakati ambapo Herode alisikia Yesu amezaliwa, alitoa amri watoto wote wako chini ya miaka 2 wauliwe, ili huyu mwokozi wa ulimwengu auliwe kati ya watoto wengine. Mnanielewa sasa eh? Hebu tuangalie kitabu cha Mathayo 2 mbio mbio pale. Kitabu ni cha Mathayo, mlango ni wa 2. Hebu tusome kuanzia mstari wa 13 usikie malaika wa Mungu akimwambia Yusufu vile atafanya. Nao hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu kwa ndoto akisema, ondoka umchukue mtoto na mamake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Praise God. Huyu ni malaika alimkuta Yusufu akamwambia, sasa chukua mtoto ambaye ni Yesu na mamake ambaye ni Mariamu, utoroke na wao, na usitoroke hapa karibu, enda mpaka Misri, uingie Afrika na umfiche huyu mtoto Misri. Sijui kwa nini mambo mengine Biblia inasema katika Old Testament na inarudi inakuja kwa New Testament inatupatia similarity, inatuconnect, inatupea kitu ambacho kita connect mawazo yetu tuweze kuelewa ni nini ambacho maandiko yanasema. Yusufu akaambiwa atorokee Misri, mahali ambapo Musa alikuwa Misri na alilelewa kwa nyumba ya Farao. Wakati ambapo kifo kiliwokondolea macho watu watoto wa Misri ambao walikuwa ni Waisraeli lakini wako Misri, Musa alifichwa na Mungu State House ya Misri, headquarter ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfalme kwenyewe. Naye Yesu wakati ambapo watoto wa Kiyahudi wote walipokondolewa macho na kifo wakati wa mfalme Herode, Mungu alifungua mlango wa Yesu asikufe, afichwe Misri. Mahali ambapo Musa alifichwa akaokolewa, naye Yesu akuja afichwe aokolewe. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu gani? Wakati ambapo Mungu amepanga jambo nzuri, shetani huwa anatafuta mbinu ya kuweza kuliharibu na ku make sure halijatimia. Shetani alijaribu juu chini kuona ya kwamba Waisraeli hawatatoka kwa mikono ya Farao, na ili yule mwokozi wa Israeli ambaye ni Musa asiwaokoe, ilibidi aingie ndani ya Farao afanye uamuzi mbaya wa kusema watoto wachinjwe shingo, wakatwe shingo, ili Waisraeli wasiokolewe. Wakati ambapo Mungu alikuwa amepanga ulimwengu, sisi, mimi nikiwemo na wewe ukiwemo, tuokolewe kutoka kwa minyororo ya dhambi na Yesu Kristo. Shetani hakufurahia na alitafuta mbinu ya vile mwokozi wetu atakatwa shingo ili sisi tusiokolewe. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini Mungu akishaamua, ameamua. Despite ya kwamba shetani atafanya mbinu zote juu chini kuhakikisha ya kwamba hiyo destiny hautaifikia, lakini Mungu naye atafanya juu chini kuhakikisha ya kwamba utaifikia.
Bwana Yesu atukuzwe. Na ili uweze kuelewa ya kwamba Mungu wetu ana nguvu na mamlaka mengi, aliweza kumuua huyu mfalme ambaye anaitwa Herode ili Yesu asurvive. Bwana Yesu atukuzwe. Na ili Yesu asurvive, Herode lazima afe. Haijalishi atakufa kwa kifo cha aina gani, lakini huyu Herode lazima afe ili Yesu Kristo aweze kusurvive na aweze kuokoa ulimwengu. Kuna mambo mengi yenye Yesu Kristo alionyesha umuhimu wetu katika maandiko, na tuonekane ya kwamba mahali ambapo Mungu ametuweka ni mahali special. Huyu Yesu Kristo wakati alikuwa anafanya miujiza, mimi ninakumbuka katika maandiko Yesu Kristo akikutana na mtu ambaye alikuwa amepagawa na mapepo, na Yesu akatoa zile pepo ambazo zilikuwa ndani ya huyu mtu mmoja na zikaingia ndani ya nguruwe, zaidi ya nguruwe 500 zikaangamia kwa maji. Na mshike vizuri, hizo nguruwe hazikubaki, zilikufa zo. Zile nguruwe unakutananga nazo huku center sio hizo. Halo halo. Hizo hazina pepo. Wachanga watu waelewe mambo vizuri. Zile pepo ziliingia nguruwe 500, wale nguruwe walienda wakaingia kwa maji na wakaisha hivyo. Lakini Yesu alitaka kutufungua macho tuone ya kwamba mwanadamu mmoja hivi ni wa muhimu sana kushinda wanyama wengi. Praise God. Nguruwe 500, Biblia inasema hata ni zaidi ya 500 ziliangamia ili mwanadamu mmoja aponywe. Praise God. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Tigagai kwimena. Watu waache kujidharau na kujichukia. Wewe, you are so special before the eyes of God. Wewe ni una umuhimu mkubwa sana. Na Mungu anaweza hata angamiza vitu vingi ili wewe uokolewe, ili wewe usurvive. Na hata kama ni Herode na mamlaka aliyo nayo na crown alicho nacho, anaweza angamizwa ili wewe uokolewe kutoka kwa dhambi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaonyesha umuhimu wa mwanadamu na umuhimu wa wokovu ambao anataka kumletea mwanadamu kwa kumuua Farao. Hebu tusome verse 19 hiyo yenye tumesoma chapter 2, Matthew chapter 2, twende verse 19. Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana amekufa aliyotafuta roho ya mtoto. Yule ambaye anatafuta kuangamiza watu wa Mungu hawezi baki. Mungu anaweza kumuondoa ili hawa watu wake wa survive na wapokee kile ambacho Mungu alikuwa amewapangia katika maisha. Mungu amekupangia mambo mengi katika mwaka wa 2026. Mungu amekupangia wokovu. Mungu amekupangia mambo na utajiri mwingi. Na iwapo kuna kizuizi ambacho shetani anajaribu kuweka katika hii Disemba, tunataka kumwambia huyo Herode na atusikie vizuri. Huyo Herode hana nafasi juu ya maisha ya watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu lazima waokolewe, biashara zao lazima ziokolewe mwaka wa 2026.
Amen.
Maisha yao lazima yasimame 2026.
Oh,
It doesn't matter vile Herode atakavyoondolewa, lakini ataondolewa.
Amen.
Katika siku za Yesu, Herode aliondolewa na kifo.
Oh,
Na siku zetu tuamini ya kwamba Herode ataondolewa.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kuna mambo mengi ambayo huwa yanaweka mwanadamu chini na yanamvunja moyo sana, lakini kuna Mungu ambaye anatupa matumaini.
Amen.
Tukiangalia comparison ya Yesu na Musa, kuna mambo mengi ambayo yalikaa kufanana. Musa aliokoa Waisraeli, naye Yesu aliokoa ulimwengu mzima, Waisraeli wakiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Watoto waliuliwa wa chini ya miaka 2 wakati wa Musa, na wakati wa Yesu watoto wa miaka 2 na kwenda chini waliuliwa.
Pia kuna jambo ambalo nimetaja ya kwamba Musa aliokolewa kwa state house ya Egypt, naye Yesu aliokolewa Egypt ili wewe na mimi tupate wokovu.
Amen.
Hakuangamizwa wakati watoto wadogo wanaangamizwa na Farao. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sijui katika mawazo yako na katika mipango yako na katika mambo yako ni jambo gani ambalo wewe unatamani lifaulu, lakini wakati ambapo unaona linaenda kufaulu, shetani anakuja na kiundu gitahana kiundu, yani yeah? Kizungumkuti. Shetani anakuja na kizungumkuti, anaharibu mipango yote yenye ulikuwa umepanga na anakuacha empty. Praise God.
Amen.
Mimi ninataka tuamini na tujitabirie, tuseme ya kwamba despite ya kwamba shetani anajaribu na anatafuta mbinu za kila namna kuweza kuangamiza our vision, kuweza kuangamiza mambo yetu na mipango yetu, kuna Mungu ambaye alisema na lazima itatimia.
Amen.
Mungu alikuwa amesema Waisraeli watatoka kwa Farao. Mungu alikuwa amesikia kilio cha Waisraeli na hata nasi amesikia kilio chetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesikia kilio chetu na tunaamini ya kwamba atatuma mlango wa sisi kutokea katika hizo shida.
Amen.
It doesn't matter huo mlango, shetani amejaribu kutafuta ile gesho ya chuma kuweza kufunga huo mlango, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tutatokea katika jina la Yesu Kristo. Tutasimama katika jina la Yesu Kristo. Waisraeli vile walikuwa wamefinyiliwa na Farao, Mungu hangetulia kuona Musa akiuliwa. Na ni kilio cha hao Waisraeli kimefanya Mungu amtume Musa. Lakini naye shetani na mbinu zake na kumtumia Farao, anataka kabisa kuangamiza huyo mtoto asiwahi okoa hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Katika wokozi hailazimiki ati lazima iingie saa hizi saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kama hawa Waisraeli waligojea Musa azaliwe akue mpaka afikishe miaka ya kuweza kuwaokoa. Musa aliwaokoa akiwa na miaka ngapi? Sijui kama mnajuanga Musa aliokoa Waisraeli akiwa na miaka mingapi? Na waligojea, waliendelea kuteswa tu, waligojea mpaka akuwe mzee. Musa aliwaokoa akiwa mzee, akiwa guka. Praise God. Mungu akibiangi, lakini wakati ambao ni perfect ukifika lazima atatenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey. Hata wakati Yesu alizaliwa kakiwa katoto kadogo, ndio Herode anajaribu kukaua, lakini Mungu hakuwa anataka watu waokolewe saa hiyo hiyo. Iliongezeka another 30 years. Yesu kakazaliwa, kakalelewa hapa, kakakuwa mũndũrũme kamili. Akiwa na miaka 30 ndio aliwaokoa Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Na alituokoa sisi wote. Eh? Yesu akatuokoa akiwa na zaidi ya miaka 30. Lakini hii vision ya sisi kuokolewa na Yesu ilikuwa izimwe mapema sana na Herode. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sijui ni Herode wa aina gani unayekabiliana na yeye sasa. Mungu ananiambia niweze kusimama katika haya madhabahu nikutabirie kabla tujakamilisha huu mwaka wa 2025. Niwatabirie ya kwamba huyo Herode hana nafasi na hata faulu.
Amen.
Hana nafasi na hata faulu. Lazima 2026 uingie, lazima 2026 ufaulu, lazima 2026 upokee kile ambacho Mungu alikuwa amekuwekea store. In the mighty name of Jesus. Umeteswa siku nyingi, ni wakati mrefu umepitia changamoto hizo zote. Farao amekuweka nyahunyo, amekuweka kiboko mara mingi, anarudia ya jana na leo na kesho na kesho kutwa. Hiyo miaka yote period ambayo ilipita, Waisraeli wakiendelea kuteswa na Farao, wakati ulitimia wa Musa kufanya mambo yake ambayo alikuwa ametumwa afanye. Mwathani agocwo.
Amen.
Praise God.
Amen.
Sijui kama hili neno linakuingia vile mimi linaniingia, ya kwamba there is hope in the Lord, there is hope. Kuna matumaini. Haijalishi umefinyiliwa kiwango gani, haijalishi mambo yako yameharibika kiwango gani. Wakati mwingine shetani anaharibu kabisa, wakati ambapo tunaanza kuona ile yenye Pius Moiro alikuwa anasema kuna nuru, kuna kanuru kanaonekana pale, unaanza kukaribia hako kanuru na unaona kweli kanakukaribia. All of a sudden shetani anakuja na mambo yake anaharibu, lakini there is hope. Kama ni mtu angeulizwa those days, wakati ambapo amri imetoka na ni mfalme ametoa hiyo amri na ameweka signature na rubber stamp ya kwamba watoto watauliwa, lakini hata kama huyo mfalme ameweka signature na rubber stamp, kuna Mungu ambaye huwa ana reverse na ata reverse ya kwamba mtoto mmoja very special ambaye ametumwa direct kutoka mbinguni anaitwa Musa atasurvive. Mtoto mmoja ambaye ni very special ambaye ametumwa kutoka mbinguni na Mungu anaitwa Yesu Kristo atasurvive na wokovu tutaupokea. Ninataka kwa unyenyekevu tusimame kwa miguu, niombe na wewe uombe, kila mtu aombe, tuitane kwa sababu ya siku ambazo zimebaki chache za mwaka wa 2025, ya kwamba tuutabirie, tuseme ya kwamba wewe Herode hauna nafasi ya kuharibu wokovu wetu ambao tumeusubiri kwa miaka mingi. Tunaamini ya kwamba 2026 tutaingia na tutaingia na ushindi despite ya mambo ambayo shetani anaweza kuwa amepanga ya kuweza kuangamiza our vision. In the mighty name of Jesus. Leo sitaki niongee mambo mengi. Leo ninataka nikutabirie huyo Herode, huyo Farao ajue ya kwamba sio wewe ulijiita, uliitwa na Mungu. Sio wewe ulijituma katika hii ministry, ulitumwa na Mungu. Reka maganda ma, nataka uinue sauti yako mbele za Bwana, tumwambie Mungu Baba wetu na Mungu wetu na mfalme wetu, tunapotarajia kuingia Krismasi na kumaliza mwaka huu wa 2025, wewe Mungu utatuongoza 2026. Tutaupokea ushindi, tutaupokea ushindi katika jina la Yesu. Tutapokea neema katika jina la Yesu. Tutapokea utajiri katika jina la Yesu. Tutapokea mambo mengi mazuri katika huo mwaka ambao tunautarajia, huo mwaka ambao tunautazamia, in the mighty name of Jesus. Reka maganda ma, reka maganda ma, reka maganda maporia, reka maganda maboshe, reka maganda ma, reka maganda mazia. Tunatangazia mwaka wa 2026. Hizi wiki ambazo zimebaki mbili, ni ushindi tutaupokea, ni neema tutaipokea katika jina la Yesu Kristo. Tutaenda na ushindi. Huyu ambaye anatarajia kuangamiza kile ambacho Mungu ameweka, huyu ambaye amepanga kuangamiza huyu mwana wa Mungu ambaye amekuja kuokoa, mwaka wetu utakuwa wa ushindi, ya kwamba wewe Herode tunakuangamiza katika Disemba hii. Wewe Herode tunakuangusha katika Disemba hii katika jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka na hauna nguvu, hauna uwezo wewe Herode, hauna uwezo wewe Herode, hauna uwezo wewe Herode. Reka maganda mazia mariko bosheteria rima zeria rima zika rima hande rima poria. Wewe Herode hauna mamlaka juu yetu, hauna mamlaka kwa kazi zetu, hauna mamlaka kwa jamii zetu, hauna mamlaka kwa biashara zetu, hauna mamlaka kwa mashamba yetu, hata mahali ambapo tumeajiriwa. Tunatangaza ya kwamba Herode ameangamia. Ni wakati wa Yusufu kuinuka na mtoto wake, kuinuka na mama ya mtoto wake na kutangaza ushindi na ukuu wa Mungu wetu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Kindarababozika Ramahanderi mazeria. Ho, tunatangaza ushindi, tunatangaza kibali, tunatangaza neema. Wale wamefinyiliwa na magonjwa, kuanzia siku ya leo Mwokozi wenu Yesu Kristo ameshuka na ushindi katika jina la Yesu Kristo, ameshuka na ushindi. Kila aina ya magonjwa, kila aina ya laana, kila aina ya uchawi ndio ninaangusha in the mighty name of Jesus. Wale ambao wamekosa matumaini, Yesu Kristo anazaliwa, wapate matumaini mapya katika Disemba ya mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini ya kwamba Bwana atawatetea mchana wa leo, atawaongoza mchana wa leo, atawashindania mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Hakuna silaha itakayoinuka dhidi yako, hakuna silaha itakayopangwa juu yako itakayofaulu, maana Mungu anakutetea, maana ushindi unakushukia katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wewe ni Mungu na hakuna wa kulinganishwa na wewe katika jina la Yesu. Uko mahali pale na ungependa tuweze kuomba na wewe, nataka ushike imani yako ni kuombee mchana wa siku ya leo, na ninaamini ya kwamba utashindaniwa na Mungu wetu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Hata kama unaniwatch ukiwa online na ungependa tuombe na wewe, inua mikono yako juu pamoja na wale ambao wanaamini hapa kanisani ya kwamba Mungu anaenda kufungua milango mipya ya ushindi na ya baraka na ya neema katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, tazama mikono iliyoinuliwa mahali popote inapoinuliwa kupitia kwa ushindi wa damu ya Yesu Kristo na neema ya ajabu iliyoshuka kupitia kwa Yesu. Natangaza ushindi juu yao, natangaza ushindi juu yao, natangaza kibali na neema juu yao. Wacha Bwana wa mabwana uwapiganie vita ambavyo wamekuwa wakipigana, uwashindanie hizo vita vyote katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyewashindania Waisraeli, licha ya kwamba Farao aliwatesa siku nyingi kwa muda wa miaka 400 waliteswa kwa mikono ya Farao, lakini wewe Mungu ulishuka na Musa. Natangaza ushuke sasa, ushindi uwashukie wapendwa hawa, reka magandama, ushindi uwashukie hawa katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba Bwana unatenda, magonjwa yanaangamia, kila aina ya magonjwa, kila aina ya magonjwa ninaiangamiza
Katika jina la Yesu.
na kuimaliza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu ya msalaba, in the mighty name of Jesus. Naangamiza kila aina ya magonjwa, magonjwa yanayojipa majina tofauti. Mengine yanajiita kansa, mengine yanajiita asthma, mengine yanajiita diabetes, mengine ni blood pressure, mengine ni magonjwa ya arthritis na viungo, mengine ni magonjwa ya baridi. Ninayaangamiza in the mighty name of Jesus. Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako. Wengine wamesumbuka kwa mawazo, wapokee uponyaji wao. Wengine wamesumbuka katika maisha, wapokee uponyaji wao. Wengine wamekosa kazi, wapokee uponyaji wao. Reka magandama, reka magandama, reka magandama, pokea uponyaji wako in the mighty name of Jesus.
Jina la Yesu Kristo.
Mwaka huu utamaliza ukiwa mshindi na zaidi ya mshindi katika Kristo Yesu.
Amen. Yes. Yes.
Naamini ya kwamba Bwana umetenda,
Yes.
maana tunaomba haya kwa imani kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Tupige Yesu makofi mazuri. Thank you, thank you, thank you, thank you. Nataka niombe kwa sababu ya sadaka. Tumtolee Mungu sadaka zetu. Tumtolee Mungu sadaka zetu. Tumtolee Mungu sadaka zetu. Ni wakati wa kumtolea Mungu sadaka. Kama unahitaji bahasha ziko, na pia wale ambao wanahitaji nambari ya simu, wale watu wa online, wale wanatutazama wakiwa online, nambari yetu ya kuweka sadaka yako, fungu lako la kumi, malimbuko yako, dhabihu ya aina yoyote ile, weka katika nambari hizi 0740 0740 80 93 11. Utaona hiyo nambari inapita pale chini ya skrini yako, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11. Weka dhabihu yako pale, na ninakutangazia kuanzia siku ya leo, huyo Herode ambaye amekuwa akitafuta vision yako, akitafuta mambo yako ayaangamize, tunamtangazia kwamba ameshindwa na ameanguka na ameangamia katika jina la Yesu Kristo. Tuendelee kutoa sadaka zetu, nikiombea sadaka hizi. Wacha niombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, hizi dhabihu ambazo zinaletwa katika haya madhabahu nazipeana mikononi mwako Bwana, uzipokee, ili kupitia kwa dhabihu hizi Baba tuwe na kumbukumbu ya neno la siku ya leo mbele za utukufu wako Bwana. Ututendee miujiza ya ajabu, utukomboe, utubariki, kazi zetu zikombolewe, biashara zetu ziinuliwe, viwango vipya kwa utukufu wa jina lako. Nimekataa kila aina ya hasara, nimekataa wadudu waharibifu, nimekataa wanyama waharibifu katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ushindi na faida tele kwa watu wa Mungu, wale ambao hawakukuwa na kazi, kupitia kwa dhabihu hili natangaza kazi zipatikane, na ni kazi zinazokuheshimu, ni kazi ambazo zinakubalika na serikali katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba Bwana umesikia, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen, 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 amen. Tuendelee kutoa sadaka zetu. Nimesema sadaka tunazitoa kwa nambari ya 0740 80 93 11, 0740 80 93 11. Wacha nitaje watu wawili watatu ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa mtandao. Haron Gure, kuna Joseph Mwangi, na sio Joseph Mwangi huyu, ni Joseph Mwangi mwingine, anasema anatutazama akiwa CFF Eldoret Central Town. Tuko na Emmanuel. Emmanuel anatutazama akiwa Uarabuni. God bless you. Na wengine wote ambao wanaendelea kututazama, Mwenyezi Mungu awabariki na awatende mema. Tuendelee kutoa sadaka zetu, tuendelee kutoa sadaka zetu na tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Watu wa online, ukishamaliza kutoa sadaka yako, nataka nikuage, nikuambie God bless you, God bless you, God bless you. Na next week tutakuwa na ibada ya kusherekea Krismasi. Kabla hatujaenda kusherekea na shosho na auntie, tutasherekea pamoja kanisani. Na nikuambie kwa mapema, Merry Merry Christmas and Happy 2026. Merry Christmas and Happy 2026. God bless you. God bless you.